Gavana Guyo, si ndio? Si ni Gavana Guyo? Si yeye ndio team leader? Si gavana wa kwanza ameshika yeye mkono? Si gavana wa pili ameshika yeye mkono? Sasa nini imebaki Isiolo? Nini imebaki Isiolo? So mimi ningependa kusema ya kwamba upepo mbaya umeenda zamani sana. Ule upepo mbaya umeenda. Watu wa Isiolo tushikamane sasa, tukue kitu kimoja, sawa sawa. Kila kabila wa Isiolo tukue kitu kimoja. Mambo ya ukabila umeenda, ukoo imeenda. Sasa tutashikamana, tutashikana na gavana, tumalize mambo ya maendeleo ya mwaka hii mbili, tupatie yeye muda wa miaka 5 tena. G4G, G4G, G4G. Watu wasitudanganye bwana, watu wasitudanganye bwana. Sisi Waborana tutashika Gavana Guyo mkono. Mimi nimetoka kwa mlango kubwa sana ya Waborana inaitwa Warjida, si ndio? Warjida wako hapa, si ndio? Dambenono wako hapa, Digalumatari wako hapa, Fulele wako hapa, na Karayu wako hapa, Awatu Kartabdu wako hapa. So hakuna mtu wako nje, si ndio? Basi siku ya leo tunasema ya kwamba wana Isiolo wote wameshikana. Na
Yangu ni machache. Ya kwanza nataka kuambia raia wetu wa Isiolo ya kwamba County Assembly iko imara. County Assembly iko imara, na nataka kuambia kwamba katika mwezi moja ambao tulikuwa kule Oldonyiro tumeweza kupitisha bill 6, 6 bills. Na assembly tangu ianze hii session hii mwaka ya 2022 hajawahi pitisha hata bill moja, lakini kwa muda wa mwezi moja tumepitisha bill 6 ya kusaidia raia. Juzi ofisi ya Deputy Governor ambaye ni waziri wa education ametuita kwa another bill ya ECD kama stakeholders, tumeenda kushughulikia kule Nanyuki, baadaye italetwa assembly, tutaharakisha hiyo bill pia ipitishwe ili ECD, watoto wetu wa ECD masomo yao iimarishwe. So nataka kuhakikishia kwamba zile fitina ambao zilikuwa zinapelekwa hapa yote zimeisha. Assembly iko imara, si tuko ngangari, tuko kufanya kazi yenu. Ya pili, leo ni siku ya mashujaa, tunasherekea mashujaa. Leo mimi nataka kusema shujaa yetu leo, siku ya leo ni Governor Abdi Ibrahim Hassan. Nilikuwa na privilege ya kufanya kazi kwa executive kama waziri wa finance, na kazi ambayo governor alifanya kwa hiyo miaka 2 ni kazi nyingi mno, lakini watu ambayo wako na fitina, wako na porojo, waliona kwamba governor akiendelea kufanya kazi hivi atarudi 2027, wakapanga mipango ya kuimpeach yeye kwa misingi ya kabila. Lakini governor alisimama imara, alihakikisha kwamba jamii wote wa Isiolo wameletwa pamoja. Si jamii yote wa Isiolo wako pamoja? Si jamii ya Turkana wako hapa, jamii ya Samburu wako hapa, Wasomali wako hapa, Waborana sisi wote tuko wapi? Wameru wako wapi? Kabila Wakikuyu wako wapi? Kabila yote gavana amewaunganisha. Sisi tuko nyuma ya gavana kuhakikisha kwamba manifesto yake Ameikamilisha. Sasa maneno ya impeachment iko nyuma ye. Sisi sasa tunaangalia kule mbele. Mheshimiwa Banticha, Mheshimiwa Doyo, Mumina, Samal na Guyo, sisi wote tuko pamoja. Na sisi wote tuko nyuma ya Governor Abdi Ibrahim Hassan mpaka Bishop.